Nasema hivi, kuna angel namuona.
I say this. There's the name angel I see.
Kuna angel namuona ulimwengu wa roho.
There's angel I see in the spirit realm.
Ana neema ya kinabii.
He has a prophetic grace.
Unanielewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Wakina angel mnanisikia?
Angel, do you hear me?
Nimeona malaika anashuka anasema anzia hapo.
I see an angel descending and saying, start from here.
Nisikilize.
Listen.
Kuna divine appointment
There's a divine appointment
juu ya mtu anaitwa angel.
of a person that is called angel.
Nyanyua tu mikono juu mahali ulipo.
Just raise up your hand wherever you are.
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nisikilize.
Just listen.
Huyu angel ni kama wazazi waliachana.
This angel is like
Waliachana.
your parents divorced.
Nisikilize ninachokisema.
Listen what I say.
Nisikilize ninachokisema.
Listen what I say.
Baada ya wazazi kuachana, baba aliingia kwenye uchawi, akaanza kuloga familia.
After the parents separated, the father got into witchcraft and started bewitching the family.
Umenielewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Robo shita papa papa. Nisikize, naiona neema ya kinabii.
I see this prophetic grace
Kwa sababu kuna uchawi kwenye hii familia.
because there's witchcraft in this family.
Kuna uchawi kwenye hii familia.
There's witchcraft in this family.
Ninaona jina kama Fei.
I see the name Faith.
Naona jina kama Fei. Naona jina kama Fei. Unanisikia ninachokisema?
Do you hear what I say?
Robo shita papa papa papa. Ni wakati ambao shetani alikuwa anaharibu maisha yako.
It's a time that the devil is destroying your life.
Lakini Mungu anasema wakati anataka kuharibu maisha yako,
But God is saying the time when he's trying to destroy your life,
Mungu ameweka kitu ndani ya huyo mtoto.
God has put something of that child.
Ameweka kitu ndani ya huyo binti.
He has put something of that child.
Nisikie ninachokisema.
Listen what I say.
Mungu atapita mahali ambapo adui alipita, ili ujue tofauti ya kwamba huyo ndiye Mungu uliyemgoja.
God will pass what the enemy passed, so that you may know a difference. That is the God that you waiting.
Naongea na wewe mkutano, sema amina.
I said to you, Christian, say amen.
Sema fire, sema fire.
Say fire, say fire.
Nataka niseme na wewe.
I want to speak to you.
Nataka niseme na wewe.
I want to speak to you.
Nataka niseme na wewe.
I want to speak to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Rebo shatapa katatoto.
Lama
Pantoli denisa blahano dushita la binohabre tokaya. Yene bisu mlada da beta kotani na bea. Pata na gosishe de bena bonisa lago la yeso shita paya dege hosinisha. Kuna kitu Mungu anasema.
There's something God is saying.
Kuna binti anaanzia na jina M.
There's a lady with the letter M.
Umenielewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Jina M, nguvu ya urithi inapita hapo.
There's a power of bad inheritance.
Nguvu ya urithi inapita hapo.
There's a power of bad inheritance passing over the father's side.
Upande wa baba yake. Kwa sababu ni hiki, amekuwa akipata kesi za kutoka mimba.
And it's because of this, he has cases of
Mahali alipo Mungu anamgusa, na dakika hii anasema imekwisha, imekwisha, imekwisha.
losing having miscarriages. And this time it's being touched.
Mahali namba sita, namba sita, namba sita, namba sita, namba sita.
They are being touched, they are being touched. Say, Baba.
Hii ndio kazi ya moto wa Mungu, kutuambatanisha na miujiza yetu.
That's the work of the fire of God, is to connect with your miracle.
Lazima Mungu afanye kitu kwa jina la Yesu Kristo.
God must do something in the name of Jesus.
Lazima Mungu afanye kitu kwa jina la Yesu Kristo.
God must do something in the name of Jesus.
Nasema lazima Mungu afanye kitu kwa jina la Yesu Kristo.
I said, God must do something in the name of Jesus.
Angalia kinachotokea.
Look at what is happening.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Ondoa hicho kitu ulichoweka adui.
Remove the things that you passed.
Mungu wangu ni moto.
My God is fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a burning fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a consuming fire.
Ndiye msaada wa wanadamu.
He is the help.
Mungu wangu ni moto.
My God is fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a consuming fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a consuming fire.
Yes. Angalia kinachotokea.
Look at what is happening.
Ni nani huyo?
Who is this?
Sema amen.
Say amen.
Ni nani huyo?
Who is that?
Sema amen.
Say amen.
Ni nani huyo?
Who is that?
Kuna mwanamke jina naanzia na J.
There's a lady that his name starts with the letter J.
Nimeona roho ya mauti namfuatilia.
I see the spirit of death following them.
J, J, J.
J, J, J.
Ndugu yake wa kike alifariki
A relative of.
kwa kifo cha ajabu ajabu. Lebo sita papa papa takatototo. Ina mama baba basata pa. Ledo sita. Sante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sante Roho Mtakatifu. Yes, come out.
Send Holy Spirit.
Weka mic hapo, weka mic hapo. Wewe, nasema na wewe.
I am speaking to you.
Ondoka kwenye hiyo familia.
Move from that family.
Huyo binti kuanzia leo ni lango la Bwana.
That lady from today is God's door.
Lango la Bwana kuondoa mauti kwenye hiyo familia, in the mighty name of Jesus Christ.
Move from that. Kwa jina la Yesu Kristo.
By fire, by power.
Fire by power.
Sema amen, sema amen.
Say amen.
Hallelujah, sema amen.
Say amen.
Kuna mtu jina yake naanzia na F,
There's a person whose name starts with the letter F.
ana kipawa cha music ambacho kinashindana na yeye, kinamkataa.
He has a gift of music.
F.
F.
Wa Mungu, jina naanzia na F huyu hapa.
Eh?
Amepatikana huyu hapa.
Yes, Fadhili Nathan Tweve.
Kumbe wewe sio Kese.
Ndiyo, hilo ni jina baba ambalo nilipewa, lakini naitwa Fadhili Nathan Tweve.
Kumbe unaitwa Fadhili.
Na
Nisikilize.
Listen.
Hebu angalia kitu kinachoendelea.
Look at what is happening.
Mungu anatembea kwa namna ya ajabu sana.
God is passing in a mighty way.
Nimeona nyota yako inang'ara.
I've seen your star shining.
Na tangu sasa aliyekaa juu ya hiyo nyota.
And from now on, the one who's standing over that cloud, do you hear what I say?
Umeelewa ninachosema? Naona kitu kama amani, amani.
Amani ni kakaangu,
I hear the name Amani, Amani.
Ah?
ni kakaangu yuko da.
Ni kakako yuko da.
Amen.
Bwana anasema hivi, kuna kitu kilitokea cha kupoteza mwelekeo kabisa wa kakako.
The Lord is saying this. There's something that happened of losing direction.
Kabisa kabisa.
Anapata shida, kuna kazi anafanya, anataka kutoka, anashindwa, bosi wake ni mchawi.
Ameshindwa. Bwana anasema wakati anautembelea wewe, anamtembelea na yeye.
The Lord is saying as he is visiting you.
Amen.
Double impact right now.
Right now.
Receive power kwa jina Yesu Kristo. Lo shut up.
Pa, pa, pa.
Watu wa Dodoma niseme nini?
People of Dodoma, what should I say?
Sio mimi unayeniona, ni Roho Mtakatifu.
It is not me, it's the Holy Spirit.
Na ninapotembea sema amen.
And as I walk,
Ninaona herufi T T T T T.
I see the letter T. T.
Pepo amekaa kwenye kidole cha pete.
The demon is in the finger of the marriage finger.
Na Mungu anasema mkomboe huyu mtu kwa sababu adui hastahili kushikilia mahusiano.
And the Lord is telling me deliver this person because the devil cannot hold their relationship.
Kuna nguvu ya giza ipo kwenye kidole cha pete.
There's the power of darkness of that finger.
Right now.
Wakati huu.
Right now.
Wakati huu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mahali popote ulipo.
Wherever you are.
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 Hiyo nguvu inanisikia.
That power hears me.
Hiyo nguvu inanisikia.
That power hears me.
Nisikilize.
Listen.
Hebu angalia.
Just look.
Hiki ni kidole cha pete.
This is a finger, a ring finger.
Hiki ni kidole cha pete.
This is the ring finger.
Labda huyu mtu hakunisikia vizuri.
Maybe that person did not hear me.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you.
Mungu anamfungua huyu mtu
God is delivering this person
kwa sababu amekuwa na mahusiano yanayovunjika.
because he had break relationships.
Kwenye jina lake kuna T, kuna T.
In her name there is a T.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Leo full stop.
Today is the end.
Leo full stop.
Today is the full stop.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nyanyua mikono yako juu.
Just raise up your hand.
Naona unashangaa.
I see you're surprised.
Ita neema ya Mungu
Just call upon the grace of God over your life.
juu ya maisha yako. Na kama hujaokoka, usiruhusu niende,
And if you're not saved, do not go away,
kwa sababu Yesu anakuja.
because Jesus is coming back.
Mpe Yesu maisha.
Just give your life to Jesus and leave this religious thing.
Achana mambo ya dini. Dini haitakusaidia.
They won't help you.
Najisikia leo kuambia watu waje msalabani.
Listen to me today. I'm telling people to come back to the cross.
Waje msalabani.
Come back to the cross.
Waje msalabani.
Come back to the cross.
Waje msalabani.
Come back to the cross.
Wakati tunaendelea, nimeona nguvu ya giza iko kwenye macho ya mtu.
As we continue, I've seen the power of darkness. It is in the eyes of some healed.
Jina lake naanzia kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Nahitaji watu wampe Yesu maisha.
I want people to give their lives to Christ.
Tunapoendelea na neema ya kinabii, mlete huko. Unaona huo ni moto wa Mungu.
That is the fire of God.
Huo ni moto wa Mungu.
That is the fire of God.
Huo ni moto wa Mungu.
That is the fire of God.
Mwachia laka.
Lose right now.
Ondoka, toa mzigo wako juu ya watoto wake.
Remove your burden of our children.
Toa mzigo wako juu ya familia yake.
Remove your burden of our right now in the name of Jesus.
Haraka kwa jina la Yesu Kristo. Rosha baba.
Oh, I'm a second.
Kwa jina la Yesu.
Name of Jesus.
Haraka, come out.
Right now.
Come out, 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 come out.
Come Toka. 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 Toka.
One way, one way. Njia ni moja ya kutoka.
Njia moja. Njia ni moja kutoka.
Nyanyua mikono yako juu mtakatifu.
Just raise up your hands slowly.
Roho wa Mungu anatembea kipekee.
The Holy Spirit is passing in a special way.
Jamani, natamani ujue
That is why I desire you to know prophetic things are true.
mambo ya kinabii yapo, kwa sababu ni Roho wa Mungu aliyetoa wengine mitume, manabii, wengine wainjilisti.
Because it's the Spirit of God who calls others to be apostles and prophets, others evangelists.
Hata misimamo
Even
ya kidini haitakusaidia. Angalia neno limeandikwa nini kwenye mguu.
your pillars of your religion, they won't help you. There's a person like, there's an iron put in their leg.
Sijui ni chuma, naona kama mfupa umekaa kama chuma.
I see a bone as if it is an iron or metal.
Kama mfupa umekaa kama chuma.
It's like a metal.
Kama mfupa umekaa kama chuma kwenye mguu.
A bone like a metal in the leg.
Na Mungu anataka msaidie right now.
And the Lord wanted to help him right now.
Right now, right now.
Wakati huu, I'm running with time.
Okay, nakimbizana na wakati. Nakimbizana na wakati.
I'm running with time.
Nakimbizana na wakati.
I'm running with time.
Kuna wakati aliumia huku chini.
There's a time he got hurt in the leg.
Huku chini. Na ni kama bado kuna maumivu yakikanyaga huku kwa nyuma.
And it's like there's pain when he steps down.
Yes, kuna ubovu umebakia. Kuna ubovu umebakia, kuna ubovu umebakia kwenye mguu.
Something is not right in the leg.
Mungu anataka mponye.
The Lord wants to heal them.
Wakati naongea hivi, kuna mwanamke amekaa hapa katikati hapa.
As I speak this, there's a woman who is staying here in the middle.
Nyanyua mikono juu hapa katikati.
Just raise up your hands.
Kuna pepo yupo kwenye kifua, kifua, kifua.
There's a demon who is in the chest, in the chest, in the chest.
Anataka ufe kwa pressure.
He wants you to die with pressure.
Mimi sikujui, Roho wa Mungu anakujua.
I do not know you, but the Holy Spirit knows you.
Mimi sikujui.
I do not know you.
Kuna wakati uliona dalili za pressure hapa hapa hapa, ili eneo.
There's a time you saw the symptoms of pressure. This place in the name of Jesus Christ of Nazareth, my God who lives, in the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wangu anayeishi, kwa jina la Yesu, roho uliye kama pressure, ninakuamuru dakika hii, come out kwa jina la Yesu Kristo.
you are like pressure. I adjure you right now. Toka nje kwa jina la Yesu.
Mlete huyo mtu nimsaidie. Wakati naongea hivi, wakati naongea, mlete haraka.
As I speak this,
Please, mwenye taa, changamka, changamka, changamka. Kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ, as I speak this,
Wakati naongea hivi, naona nguvu inamwelekea mtu mmoja
I see power is going to someone who
ambaye kuna kesi na mgoja,
there's a case that is awaiting.
kuna kesi na mgoja, kuna kesi na mgoja.
There's a case awaiting. There's a case awaiting.
Nisikilize, kwa sababu ya muda, ngoja nifanye small small.
Because of time, let me do small, small.
Small small small, kila mtu apate hapa. Yes, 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 yes. Nisikilize ninachokisema.
Listen to what I say.
Sogea mama. Mungu anaishi.
God lives.
Wangapi wanaamini moto wa Mungu?
How many believe in the fire of God?
Wangapi wanaamini moto unakausha magonjwa?
How many believe that fire dries up diseases?
Wangapi wanaamini Yesu anaweza?
How many believe that Jesus is able?
Wangapi wanaamini promotion?
How many believe in promotion?
Mfanyakazi yoyote yule anayesikia sauti hii, kwa kuwa imani huja kwa kusikia, natamka neema ya Mungu juu ya kazi yako.
Any worker who hears this voice, because faith comes by hearing, I speak the grace of God over your work.
Hata yule asiyeamini kwamba ni nabii, ukitoka hapa kuwe na something new, kuwe na jambo ambalo litaonyesha umetoka, umeonana na mtumishi wa Mungu.
Even that one who does not believe I'm a prophet, when you get out of here, let there be something new. Let there be something that shows you've met a prophet.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus,
kuna mtu amewekewa mazingira
there's a person who's, there's a surrounding around him.
kama Christina. Christina anataka kufukuzwa kazi.
Something like Christina is about to be.
Kuna mazingira yapo ulimwengu wa roho.
There's this environment in the spirit realm.
Mazingira yapo ulimwengu wa roho.
There's this environment in the spirit realm.
Yapo ulimwengu wa roho.
In the spirit realm.
Yapo ulimwengu wa roho.
In the spirit realm.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize.
Listen.
Nimeona mtu anataka kufukuzwa kazi.
I see a person is about to be evicted.
Nabii wa Mungu Christina yuko hapa.
Yes. Sikia, kuna mazingira yanajengwa ya kuondolewa mahali alipo.
I see an environment being built up of being taken away from where you are.
Kuna mazingira yanajengwa ya kuchukua nafasi aliyo nayo ili awekwe nafasi ya chini, nafasi ya chini, nafasi ya chini.
There's an environment that is being created of taking their place so that they may be demoted. So that they may be demoted.
Kwa jina lipitalo majina yote, ninatamka nguvu iliyo nyuma ya kazi yako
In the name that surpasses all names, I speak the power that is behind the work to lose right now.
ikuachie haraka haraka.
Right now.
Moto wa Mungu unafanya kazi.
The fire of God is at work.
Nguvu ya giza chomoka,
Power of darkness, loose.
achia destiny yake.
Lose our destiny.
Tuna muda mchache,
We have a short time.
nataka miujiza itokee.
I want miracles to happen.
Kuna mtu mkono wa kushoto unacheza anapopokea pesa,
There's a person whose left hand is shaking when he receives money.
kwa sababu kuna roho imetumwa kukausha uchumi wake.
There's a spirit that is sent to dry up the finance.
Huwezi ukamweleza mtu, lakini unaelewa mkono unacheza afu ni kama unawasha.
You cannot tell the person, but you understand. Your hand shakes and itch.
Hii ni jambo la mauzauza kidogo.
There's something of that kind.
Nataka nikusaidie.
I want to help you.
Ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke.
She's a woman. It's a woman. It's a woman.
Okay, njoo na wewe nikusaidie. Simama hapo hapo ulipo. Rebo shatapa pa mama sata. Nataka nikusaidie.
I want to help you.
Please usiogope.
Please do not be afraid.
Lebo sida. Santo robo sikataya. Manto robo sikataya. Rebende rebe sikorosha.
Lebina masoko boriama.
Nabii wa Mungu anathibitisha unabii wa kuwasha mkono akipokea hela.
Mantarabasatorosha. Goria raba. Ah?
Anathibitisha unabii wa kuwasha mkono akipokea hela.
Wangapi wanaamini nguvu za Mungu?
How many believe in the fire of God?
Hawa wawili manake wamewekewa vitu.
These two,
Sogeza taa. Sogeza taa. Sogeza taa. Wamewekewa vitu ambavyo vinashindana mafanikio yao.
there are things that are put that are struggling, that are fighting with their prosperity.
Sasa angalia, angalia maajabu haya.
Now, just look. Look at these wonders.
Angalia ninachokifanya.
Look at what is happening.
Utaona mikono yao inatoa hivi vitu haraka.
You see their hands. They're removing these things. Right now.
Niangalie huku, niangalie huku.
Just look here. Just look here.
Ninatikisa ufalme wa giza uliokaa kwenye hii mikono.
I'm shaking the kingdom of darkness that is in those hands.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Come out kwa jina la Yesu. Haraka, chomoka.
Toka kwa jina la Yesu. Out.
Awe ndugu mchawi,
Being it a relative that is a witch or a witch doctor.
awe mganga wa kike. Wewe ulilogwa na mganga wa kike.
You are bewitched with the female witch.
Yes, nachokiona ni mganga wa kike huyu.
I see a witch doctor.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Hey, kwa jina la Yesu Kristo. Come out.
Hey, in the name of Jesus. Out.
Out kwa jina la Yesu Kristo.
Out kwa jina la Yesu.
Mwatie.
Loose.
Acha utajiri wake. Acha neema ya utajiri.
Lose the grace of prosperity.
Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mikosi balaa.
Spirit out in the name of Jesus.
Come out kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Out in the name of Jesus.
Fire. Come out, come out, come out.
Toka, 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 toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Mlete huyo naye asaidiwe. Karabababababa sata. Sikiliza, Yesu yupo kazini.
Jesus is at work.
Hakuna namna.
There's no way.
Niangalie. Niangalie.
Look at me.
Niangalie.
Look at me.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
The name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus Christ.
Ni kama nyoka amevilinga mkono.
It's like a snake has surrounded his hand.
Ngoja tumkunjue kwa staili ambayo hajakunjua.
But just sweet.
Fire kwa jina la Yesu Kristo.
Moto kwa jina la Yesu.
Mwatie, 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 usikamate mkono huo. Please achia mkono. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Fire kwa jina la Yesu Kristo.
Moto kwa jina la Yesu.
Kena baba baba baba. Naingiza, naingiza, naingiza neema.
I put fire.
Neema ya ukombozi.
Yes, the grace of deliverance.
Neema ya ukombozi.
Grace of deliverance.
Achia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayekausha fedha yake.
Close in the name of Jesus. You are trying to rise.
Fire kwa jina la Yesu Kristo.
Moto kwa jina la Yesu.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Go kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Niangalie huko.
Look at me.
Niangalie.
Look at me.
Oh, Yesu. Bwana Yesu. Oh, Yesu. Bwana Yesu. Oh, Yesu. Bwana Yesu. Hey. Oh, Yesu. Bwana Yesu. Kuna mtu alienda Musoma wakamdhulumu, sijui Musoma. Sijajua watu wa Dodoma wanachokisema.
There's a person who went to Right now, the Lord will bring this to your memory.
Sema amen, sema amen.
Say amen. Say amen.
Sema amen, sema amen.
Say amen.
Lakini kwenye simu ya mtu naona jina la Eliza, Eliza.
In a person's phone, I see the name Eliza.
Kama ni mama yake Eliza. Kuna kitu kilitokea kati ya yeye na mama yake.
There's something that happened between him and his mother.
Na pepo alipita kwenye simu, pepo alipita kwenye simu.
And this demon passed through this phone.
Aliyesababisha hicho kitu kati ya yeye na mama yake alipita kwenye simu.
Who brought about this thing between them? He passed through the phone.
Alipita kwenye simu.
He passed through the phone.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyo anathibitisha unabii wa Musoma.
Yes, nini kilitokea?
Mkwirima wangu alininyang'anya mali akaenda nao Musoma.
Akaenda nayo Musoma. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ. Irudi ya kwako. Shetani lazima arudishe. Sema fire.
Satan must return that which he took from you.
Sema moto.
Say fire.
Nyanyua mkono hapo juu.
Rise up your hand.
Sijamaliza hapa katikati.
I am not through in the middle.
Mama, lazima uwe na maisha marefu.
You must have a long life.
Naona unapumua kwa shida.
I see you breathing.
Eh?
Amina. Amina.
Unapumua kwa shida.
You have a hard time breathing.
Naomba unisaidie mama.
Kuna magonjwa yamewekwa ndani ya maisha yako.
There are diseases that are put in your life.
Amina.
Naona magonjwa yanaenda yanarudi, yanaenda yanarudi.
I see diseases coming and going.
Yes, right now pepo anayerutubisha magonjwa
Wakati huu, the demon that is bringing these diseases
juu yako akuachie.
Nisaidie baba.
over you to lose.
Nisaidie baba.
Yaani sasa hivi naweka ratiba mpya ya
Right now, I put a new timetable
Nisaidie baba.
wewe kuishi.
of you to live.
Ya Ya wewe kuishi.
Baba. For you to live.
Ya wewe kuishi.
For you to live.
Ya wewe kuishi.
For you to live.
Nisaidie baba.
Yes, yes, yes. Kuna mashtaka ya uongo juu yako.
There is a
Kuna mashtaka ya
Nisaidie baba.
condemnation of bad.
uongo juu yako.
Nisaidie baba.
Eh?
Nisaidie baba.
Nasikia happy, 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 happy.
I hear happy, happy, happy.
Happy, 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 happy. Who is happy? Who is happy?
Happy ni nani?
Who is happy?
Happy ni nani?
Who is happy?
Happy ni nani?
Nisikilize, nisikilize.
Listen.
Mmekuwa wazito watu wa Dodoma. Nataka mjue namna ya kupokea unabii.
I want you to know how to receive prophecy.
Nabii wa Mungu, mama huyu anathibitisha mashtaka kusingiziwa na mume wake.
Yes, sikiliza. Kuna kitu nataka uelewe kwa sababu muda haututoshi.
There's something I want you to understand because time is limited.
Nitakapokuja tutakuwa na siku nyingi kidogo.
When we come, we'll have more days.
Jipe moyo.
Just take heart.
Lakini na leo Mungu hata kupita.
But today also God will not leave you.
Hata kupita mtu wa Dodoma.
He won't forsake you.
Nasema hata kupita.
I say he won't forsake you.
Sema amen, sema amen.
Say amen, say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Mama, kamata mgongo wako. Una nini mgongo? Kamata mgongo, kamata mgongo.
Hold your back.
Kuna nini kwenye mgongo?
What is at your back?
Nisaidie baba,
Kuna nini kwenye mgongo? Hebu tembea, hebu
What is there?
nisaidie mtumishi wa Mungu.
tembea. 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 Kuna nini kwenye mgongo?
What is at your back?
Ninaona kuna kitu
I see there's something.
kinataka kitokee karibu na kiuno hapa.
It's just about to happen in the waist.
Unanisikia?
Do you hear me?
Ulianguka au ni maumivu? Ni nini?
Did you fall down or you have pains?
Niliwahi kupata ajali ya mnyama,
Uliwahi kupata ajali? Jesus, nini kilitokea?
tembo alinikamata.
Oh, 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 oh. Ndio maana naona roho ya mauti.
That is why I speak the spirit of death.
Sasa haya maisha mwisho.
Now that life,
Ramani ya shetani futwa juu ya maisha yako. By fire, by power. Huyu mama ana neema kubwa ya familia yake.
this mama has a great grace about the family.
Na kuanzia sasa hivi mapepo yaliyokuwa yanawakusanisha kwenye familia, nimeapa full stop kwa jina la Yesu Kristo.
From now on, every dispute in your family, I put a full stop in the name of Jesus.
Amina, amina.
Sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mwanamke nimesema mama yake anaitwa kama jina Eliza.
I said there's a woman whose mother's name is Eliza.
Kuna mambo yalitokea
There are things that happened
ambayo sio mazuri, hayamwachi yeye kuwa salama.
that are not good. They won't leave him good.
Ninaliona jina Eliza, usiogope hata kama hujawahi kusikia mambo ya kinabii, lakini ni jina la mwanamke anayekuwa mama kwako.
Do not be afraid even if you do not know about the prophetic. But this is the name of a woman who is a mother to you.
Okay, it's okay. Sikiliza.
Listen.
Sikiliza. Kuna mtu ambaye amebeba picha kama ninavyoziona hizi,
There's a person who has carried the picture,
ila ni picha ya mtu mlevi.
but it's a picture of a person who is a drunkard.
Yes, ni picha ya mtu mlevi. Ndio nataka nimsaidie.
I want to help that person.
Picha ya mtu mlevi. Ni wewe. Haya, njoo, njoo, njoo. Robo shita papa papa. Sema asante Yesu.
Say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Asante Yesu.
Yes, sikiliza. Unajua usipokuwa tayari Mungu anamhudumia mwingine.
Do you know, if you're not ready, God will visit another person.
Kabisa kabisa.
Nabii wa Mungu,
Yeyote aliye na ndugu mlevi,
Anyone with a relative who is a drunkard, ninatamka na kuamuru, wakati huu, wakati huu, as Jesus lives, as Jesus lives, this spirit should loose from this minute.
I decree, I declare. Right now, right now. Kama Yesu aishivyo. Kama Yesu aishivyo, hii roho imwachie. Kuanzia dakika hii ninailani hii roho imwachie kwa jina la Yesu Kristo.
I cast this spirit to lose in the name of Jesus.
By fire, by power. By fire, by power.
Kwa moto na kwa nguvu, kwa nguvu na kwa moto.
Kwa jina la Yesu Kristo imekuwa. Sema amina.
In the name of Jesus Christ, it is done.
Sema amen.
Nabii wa Mungu, mama huyu anathibitisha jina la mama yake Eliza.
Asante Yesu. Ah?
Mama mkwe wangu ni Eliza.
Ilitokea ni mlipishana.
Ndio.
Yes, kuna kitu ulirushiwa.
There's something that was thrown at you.
Labona sata papa papa papa. Yes, huyo.
We are.
Kara baba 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 baba. Sema power.
Sema nguvu.
Power.
Nguvu.
Hebu muinue Yesu, sema power.
Sema nguvu.
Kwa mguu wa kushoto. Wote wawili waliota ulikuwa mguu wa kushoto.
Because it was the left leg. All of them dreamt it was the left leg.
Ulikuwa mguu wa kushoto.
The left leg.
Sasa mguu wa kushoto unawakilisha mahusiano.
The left leg in the case of relationship.
Mahusiano, mahusiano. Nataka niwasaidie.
Relationship. I want to help these people.
Ilikuwa dream. Wakati hivi ninaongea,
As I speak this,
kuna mtu
there's a person,
anatoa kitu sehemu za siri. Anatoa kitu sehemu za siri.
there's something that is moving out from the sacred parts.
Kitu.
Something.
Sijui kama ni damu au ni uchafu.
I'm not sure if it's blood or if it's dirt.
Lakini uko kama mweusi, kama mweusi.
It's like it's a black substance.
Mungu anataka ukaushe kabisa.
God wants to dry it up.
Mtu wa Mungu anathibitisha unabii binti.
Anataka ukaushe kabisa.
God wants to dry this up.
Right now, kwa sababu ni jini hilo.
It is a demon.
Nabii wa Mungu, mama huyu anatoa vitu vichafu.
Niangalie huku. Niangalie huku. Shetani amewahi pigwa ngwala. Eh? Amewahi pigwa ngwala? Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Come out.
Toka nje.
Free.
Huru.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mwokozi wa ulimwengu.
Na mama huyu ana vitu vyeusi mama.
Sogea. Lisa papa papa tata. Lo shikarababa.
Shatabarabahaya. Saki.
Hebu tumwabudu Yesu.
Let us worship Jesus.
Sema Yesu naishi.
Say, Jesus, you live.
Yesu nafanya.
Jesus, you do.
Yesu natenda.
Jesus, you do.
Wewe vuta hewa, vuta hewa, vuta hewa ndani.
Take a deep breath.
Vuta hewa tu na ibadilisha hiyo iwe moto.
Just, I change this atmosphere to be fire.
Hivi vitu vinateketea sasa hivi.
And this thing will burn up right now.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ona moto wa Mungu hawezi kuhimili adui.
Look at the fire of God.
Hawezi kuhimili.
The devil cannot withstand.
Angalia kinachotokea.
Look what is happening.
Yaani Yesu aliturahisishia kazi kwa sababu alifanya kazi nzito tupate matokeo kwa wepesi.
Jesus simplified things because he had things.
In the mighty name of Jesus Christ.
The name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Yes, go. Haraka.
Right now.
Asante Yesu. Niangalie. Tangu sasa hautaiona hali hiyo.
From now on, you won't see that thing again.
You are free.
Uko huru.
Amen. Patanisho vizuri na utumishi wako
You are not in tune with your servanthood.
kwa sababu ya udhehebu. Mtu mmoja aliniambia,
One person told me,
wewe hauwezi ukawa nabii.
you cannot be a prophet.
Hauwezi ukawa nabii.
You cannot be a prophet.
Niliporudi safari nyingine,
When I got there second time,
nikamwambia ninaona
I told him that I saw
kuna kovu kwenye mguu wa kulia
there's a scar in your left and your right leg,
na majambazi walikuvamia.
and thieves are attached because the person you're working with is against you.
Huyo huyo aliyesema wewe alishangaa sana.
And he was surprised.
Na nikamwambia nina cancel hiyo mission.
And I said, I canceled that mission.
Watakapokuja hawakumkuta.
When they came, they could not find him.
Na kweli walipokuja hawakumkuta.
When they came, they could not find him.
Akajua ya kwamba Mungu bado anaongea hata leo, na anachoongea anakifanya.
And he knew that God still speaks. And what he speaks, he does.
Hiyo ndio neema ya kinabii.
That is a prophetic grace.
Mwambie mwenzako Mungu anaongea na anachoongea anakifanya.
God speaks, and what he speaks, he does.
Mwambie rejoice.
Mwambie afurahi.
Hallelujah. Nyanyua mikono yako juu.
Rise up your hand.
Kuanzia timu yangu mpaka watu wote.
From my team to all other people, I want to bless you.
Nataka niwabariki. Lakini kuna watu wanaenda kutumika na vipawa hivi.
But there are people that are going to minister with these gifts.
Yeremia 5:14.
Jeremiah chapter 5 verse 14.
Nitaweka maneno yangu kuwa moto ndani ya kinywa chako.
I will put my words to be fire in you.
Ukiwa unamaanisha utumishi wako.
That means that your ministry,
Mungu ajabu sana. Nasema Mungu ajabu sana.
God is very awesome.
Angalia Mungu alivyo.
Look at how God has done.
Hii huwezi ukachaguliwa na mwanadamu. Hii huwezi ukatumwa na askofu.
This cannot be done by a bishop.
Hii sio ya kusomea.
This is to read about.
Mahali ulipo.
Wherever you are.
Maroboshete pedaro. Kuna binti amefungiwa mara mbili kuimba.
There's a lady who is stopped in singing.
Sijajua ni kanisani au kwenye kikundi.
I'm not sure if it is in the band or in church.
Lakini amekuwa akiwindwa na maagents kwenye kipawa chake. Nataka nimsaidie kwa sababu kuna kitu alitupiwa
I want to help her because of something that was thrown at her in the chest and in the stomach.
kifuani na kwenye tumbo. Mara nyingi anahisi kama nguvu zinamwisha, pumzi zinatoka.
A lot of times he feels like he has no strength.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Angalia anachokifanya Roho wa Mungu.
Look at what is happening.
So powerful today.
Ina nguvu sana leo.
Sasa siwagusi hawa watu, ujue ni Roho wa Mungu.
I'm not touching this people, it's the Spirit of God.
Hata kama wewe uaminiki. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu.
Please look. That is God.
Huyo ni Mungu.
That is God.
Huyo ni Mungu.
That is God.
Huyo ni Mungu.
That is God.
Huyo ni Mungu. Come out.
That is God. Toka nje.
Come out kwa jina la Yesu Kristo.
Toka nje kwa jina la Yesu.
Achia vipawa vyao.
Lose their gifts.
Achia kwa jina la Yesu.
Lose.
Peleka mwanga, aliyeshika mwanga anazubaa kidogo. Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Lose in the name of Jesus.
Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Lose in the name of Jesus.
Come out.
Out.
Kwa mamlaka niliyopewa usiendelee naye.
The authority that I'm given. Do not go with fresh power.
Full stop. Nasikia nguvu mpya hapa.
I feel a fresh power.
Neema ya kuwa. Yes, yes, nasikia nguvu mpya.
I see the May God give you strength.
Bwana akupe nguvu mpya. Kama uliishiwa nguvu kwenye utumishi, Bwana akupe nguvu mpya.
May God revive you. May God revive your strength.
Bwana akuinue.
May God lift you.
Bwana akuinue.
May God lift you.
In the mighty, in the mighty name of Jesus Christ.
Kwa mamlaka. Kwa mamlaka. Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Nguvu ikufunike.
May power.
Kipawa chako na kitumiwa. Chochea karama yako.
May
Hiyo karama ikaponya watu. Karama ikaponya watu. Karama ikaokoa wenye dhambi. Karama ikafanya ulimwengu utubu. Karama ikawavuta watu kwa Yesu. Hiyo Yesu atikise mashetani, utikise ufalme wa giza. Robo shetepe na kuona shujaa, na kuona Bwana na kuinua, na kuona Bwana na kuinua.
God is lifting you up. God is
Hii ni sauti ya kinabii.
yes.
Pokea neema.
This is receive grace in the name of Jesus.
Oh, amen. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kuna mtu pepo amekaa katikati ya kichwa.
There's a person who has a demon on the head,
Yeye anajua ni maumivu.
and he thinks it is a pain.
Ngoja nikuonyeshe.
Let me tell you.
Leo satellite ya Bwana inaenda vizuri.
Today God is going to do something.
Satellite ya Bwana inakamata.
The God said is going to do something.
Kuna maumivu nasikia kwenye kichwa.
There's a pain I hear in the head.
Ninakuloketi ulimwengu wa roho, hilo tatizo liishe.
I locate in the spirit realm.
Wewe roho ya mauti uliyekaa katikati ya kichwa, unasababisha maumivu yasiyokwisha.
You spirit of death in the head. Who are bringing about pain in the head.
Angalia kitu kinachotokea.
Look at this happening.
Angalia kitu kinachotokea.
Look at this happening.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Yes, hata kama na kuona wanakuita makata, kuna jini naliona limo ndani ya mtu, wanaliita simba, wanaliita simba, wanaliita simba.
Even if I see they're calling you Makata, there's a demon I see inside a person. They call them Simba. They call it a lion. They call it a lion.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Sikiliza. Sikiliza. Jesus. Jesus.
Yes.
Sikiliza.
Listen.
Simba amekamatwa.
The lion is taken.
Akutane na simba wa kabila la Yuda.
There's a lion of the tribe of Judah.
Akutane na simba wa kabila la Yuda.
He has went to the lion of the tribe of Judah.
Shuka pale, shuka pale. Shuka pale nikuonyesha kufanya. Akutane na simba wa kabila la Yuda.
Let them meet to the lion of the tribe of Judah.
Akutane na simba wa kabila la Yuda.
Let them meet to the lion of the tribe of Judah.
The power of deliverance.
Nguvu ya ukombozi.
The power of deliverance.
Nguvu ya ukombozi.
The power of deliverance.
Nguvu ya ukombozi.
Neema ya ukombozi na nguvu ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
The power of deliverance. And the power of deliverance.
Yesu, hautabaki kama ulivyokuwa.
You won't be the same way.
Huyo aende.
Let come out.
Aende.
Out.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus Christ.
Go! Sisemi imekaeje, lakini yeye anajua Mungu anafanya operation.
Annual area. But you know God is at work.
Kwa sababu kumekuwa na shida kwenye haja kubwa.
Because there's a problem in the anal area.
Dakika hii ukimwamini Mungu, nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo.
This minute, if you believe God, the power of God is come.
Ukiwa umekaa, ukiwa umekaa, kuna pepo anavuruga mfumo,
While seated, there is a demon that is stuck in the system.
yes, wa chakula.
The system, the digestive system.
Pepo anavuruga mfumo wa chakula.
A demon is stuck in the digestive system.
Wakati mwingine haja inafunga kabisa.
Other times, you get constipation.
Haja inafunga kabisa.
You get constipation.
Unapata choo kigumu.
And you get hard feces.
Ni saa yako ya kujibiwa.
This is your time of visitation.
Ni saa yako ya kujibiwa.
It's your time for visitation.
Ni saa yako ya kujibiwa.
It's your time for visitation.
Yes, in the mighty name of Jesus Christ.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
By fire, by power.
Kwa nguvu na kwa moto.
By fire, by power. By fire, by power.
Kwa nguvu kwa moto.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa nguvu na kwa moto. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Come out, you evil power.
Toka nje wewe nguvu.
Come out, you evil power. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka nje nguvu. In the name of Jesus Christ.
Hili tatizo liishe.
This problem is resolved.
Liishe haraka.
Resolved.
Haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Right now.
Utaondoka tu.
You lose.
Safari ni moja ya kutoka. Safari ni moja ya kutoka.
You have only one way.
Safari ni moja. Mwachie, usimshike. Safari ni moja ya kutoka.
The only one way.
Safari ni moja ya kutoka.
You have only one way of losing.
Go! Wewe unayetembea na taa, acha pose, acha pose, acha pose. Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out.
Go!
Out.
Yes, amore baba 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 saka ta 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 ta.
Out. Out.
Pena mama mama baba baba seta ta ta. Rimo shikataya. Breno holedo sutato. Oria makasita takata. Pena bibikusa. Aria be. Yondo breheso losika. Braka shitapa. Ando baba bakasata. Breno dosha. Breno dosha. Rama sikapo. Yes.
Finish devil.
Umekwisha shetani.
Finish devil.
Umekwisha.
Huyo. Huyo. Ona malaika wanavyopiga huyo pepo.
Look at the angel how is beating that demon.
Yes.
Rohoni ni salama, rohoni mwangu. Inua kinywa chako mwambie Bwana. Salama rohoni ni salama rohoni mwangu. Ndani yako tuna kila salama rohoni ni salama